Asante. Niko hapa pia na wale ambao ni serikali ya mitaani, yaani niko na makuru ambao niko nao hapa, ikuru mmoja, ikuru mwingine yuko hapa, watakuwa naelezea wenyewe jina na mahali ambapo wanatoka, na vile vile pia niko na jirani ya boma hili ambalo msichana anatoka kwao kwa boma. Alafu pia niko na shosho ya watoto ambao wamezaliwa, ambaye ndiye mama wa pili wa msichana ambaye ni Velma. Kwa hivyo nianze na serikali ambayo ni mwenyewe huku aweze kusalamia, alafu atakuwa anasema jina. Hujambo?
Mjambo.
Asante, karibu sana ndani ya 102.2 Luba FM. Hii ni 102.2 Luba FM.
Asante. Mimi naitwa Patrick Lumumba Kadaka, mimi ni mzee wa mtaa wa hapa. Sasa huyu msichana amezaa, na tunaomba tu mtu wowote anaweza kupatikana kumsaidia, amsaidiako, kwa maana huyu msichana hana chochote, hana vile anaweza kusaidia hata kijana. Sasa tunaomba tu usaidizi, hata kama serikali mtusaidie.
Asante sana. Nienda kwa wapili. Hujambo mwami?
Jambo sana.
Jina lako?
Jina langu ni Evans Lisanza, village elder wa Kibakade sublocation, Makoche village. Mi mwenyewe nilikuwa kwa matanga, nikasikia hii habari, nikasema siwezi kaa nayo ama nilale nayo sana. Nikapigia ripota ya simu, ndio tukakuja naye mpaka kwa village elder jirani, ndio tuko hapa saa hii. Ni asante, tunashukuru Mungu kwa zawadi yenye ametupea kwa huyu msichana. Ni hayo tu.
Asante sana. Kwa hivyo tena niko hapa na jirani. Jirani, unajua ndugu yako, dada yako, mzazi wako anaweza kuwa mbali. Ukipiga nduru hawezi kuja, atachelewa. Na mtu wa kwanza pale ni jirani, atakufikia haraka ndio apashe ripoti kwa fulani. Sasa niko na jirani yuko hapa, mama yuko hapa, unaona vile anapika smile kubwa sana mzuri. Utafikiria yani namna hiyo. Asante. Hujambo mami?
Mi nasema ni jambo sana. Nimefurahia kwa ripota wetu kukuja hapa Sambakhalu area, boma ya Musa Muranda. Huyu msichana tulimpeleka kambiri akapata watoto, Mungu amemsaidia na watoto watatu. Na huyu msichana hata akunywi chai ya maziwa, akuli nyama. Sasa tukashangaa atakula nini ndio watoto wapate maziwa. Tukasema tumeshukuru vile ripota wetu amefika hapa kuja kutusaidia. Tunaomba serikali itusaidie hao watoto, msichana huyu aweze kuwalea kwa njia mzuri ile inatakikana. Ni wazima wote, ni vijana. Tumefurahia kwa Mungu kwa zawadi yenye ametupea. Sasa furaha ingine ni kwa serikali vile itatusaidia kulinda hao watoto. Asanteni. Huyu msichana hata penye ameoleka hakuna kitu, hakuna kitu huko, hata kijana yake anashughulika tu na kulimia watu ndio apate. Sasa serikali tunaomba mtusaidie huyu msichana apate kulea hao watoto. Mungu amewasaidia, alipata kwa njia mzuri, hakupasuliwa. Tunashukuru kwa Mungu. Kwa hivyo mimi naitwa Rita Juma, Sambakhalu area. Mimi nalinda nyumba 10 Sambakhalu.
Asante sana, asante. Asante. Tupate shosho la pili wa watoto.
Hamjambo sana. Mimi mwenyewe nina furaha kwa huyu mtoto wangu Velma vile alipata watoto kwa njia mzuri. Na naomba tu serikali ingie katikati yake itusaidie. Hatuna chenye tutashika. Mzee wetu vile aliwaka, tuko tu na watoto peke yake, hatuna kingine tunaweza shika. Tunaomba tu serikali, mwenye ameingia hapa nampigia asante. Mungu amjalie. Ni hayo nitupea Mungu.
Asante sana. Kwa hivyo msikilizaji na vile vile mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyo. Luba FM tunaingia kila sehemu tuweze kuangalia pia kujali, kuangalia wananchi vile wanavyoendelea. Tupatane. Mimi ni Sajida Wycliffe, hashtag yangu ni Papa Sajida. Ndani ya 102.2 Luba FM.